Hello, habari. Karibu katika video hii. Katika video hii nitaenda kuelezea ugonjwa wa bawasiri. Bawasiri ni nini? Bawasiri ni kinyama ambacho kimeota sehemu ya haja kubwa. Ni kinyama ambacho kimeota sehemu ya haja kubwa. Hiyo ndio maana halisi ya bawasiri. Kinyama hiki kinaweza kikaota kutokana na sababu mbalimbali, lakini sababu kubwa ni mfumo mbovu wa mmeng'enyo wa chakula ambao huwa unapelekea mtu kupata shida kama choo kigumu, na mtu anapopata choo kigumu anatumia nguvu au force kubwa sana wakati wa haja kubwa, kitu ambacho kinapelekea mishipa midogo midogo ambayo inapatikana katika sehemu ya haja kubwa kuathirika au kuvimba, na ndio bawasiri yenyewe. Sio choo kigumu tu ambacho kinapelekea bawasiri, zipo na sababu nyingine nyingi kama kukaa sehemu ngumu kwa muda mrefu, lakini mama wajawazito, lakini kuna watu ambao wananyanyua vitu vizito. Wote hawa wako hatarini kupata tatizo la bawasiri. Lakini sababu kubwa ambayo imekuwa ikisababisha tatizo hili ni choo kigumu ambacho kinaweza kusababishwa aidha na mfumo mbovu, aidha na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kutokuwa sawa, au shida nyingine kama vidonda vya tumbo. Zipo aina kuu mbili za ugonjwa wa bawasiri. Ipo bawasiri ya ndani, lakini vile vile ipo bawasiri ya nje. Bawasiri ya ndani ni aina ya bawasiri ambayo kile kinyama kinakuwa kimeota kutokea kwa ndani. Lakini bawasiri ya nje, kinyama kile kinakuwa kimeota kutokea kwa nje. Bawasiri ya ndani nayo inazo hatua nne. Hatua ya kwanza, ya pili na ya nne, na kila hatua ina viashiria vyake. Dalili za mtu mwenye bawasiri. Dalili ya kwanza ni kuhisi miwasho au kupata maumivu makali wakati wa haja kubwa. Dalili ya pili ni kutoa choo yenye damu. Dalili ya tatu ni kinyama kuota sehemu ya haja kubwa, na hii ndio dalili kubwa. Matibabu ya bawasiri. Zipo aina mbili za matibabu ya bawasiri. Aina ya kwanza ni matibabu ya kisasa ambayo mara nyingi sana huwa inahusisha upasuaji mdogo, yani minor surgery. Tatizo la bawasiri ambao kitaalamu tunasema ni hemorrhoid. Watu wengi wanaopata tatizo hili huwa wanakimbilia kufanya upasuaji, lakini mwisho wa siku, baada ya muda, tatizo hili linaweza likarudi au ikapelekea mtu akatumia muda mrefu kuuguza kile kidonda ambacho kimesababishwa na bawasiri, kimesababishwa na upasuaji wa bawasiri. Aina ya pili ya matibabu ni matibabu ya kiasili, ambapo matibabu haya mara nyingi sana yanahusisha matumizi ya dawa za asili. Na haya ndiyo matibabu ambayo yamekuwa yakifanya vizuri na salama kwa mtu yeyote ambaye mwenye changamoto ya bawasiri. Matibabu haya kama nilivyosema huwa yanahusisha matumizi ya dawa, lakini sio dawa zaidi ya moja. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka haya ni matibabu ambayo nimesema ni salama. Kwa nini? Kwa sababu huwa yanaenda kuondoa bawasiri kuanzia kwenye chanzo cha tatizo. Hivyo mtu anaweza akapewa dawa kuanzia mbili au tatu, ambao dawa moja itaenda kudili na tatizo na dawa nyingine itaenda kudili na chanzo cha tatizo. Leo nimekuja na bidhaa inaitwa Golden Aifa pamoja na Reishi. Ni bidhaa ambazo nimekuwa nikizitumia kwa watu wengi sana wenye changamoto ya bawasiri. Naamini na wewe kama umehangaika kwa muda mrefu kutafuta suluhisho la bawasiri, basi hizi ndio bidhaa lishe pekee ambazo unaweza ukazitumia na zikakusaidia kumaliza tatizo la bawasiri kabisa.
Kupata bidhaa hizi unaweza ukatupigia simu kwa namba ambazo zinaonekana kwenye screen au ukajaza form hapa chini na tutakupigia simu kukupatia utaratibu namna gani utaweza kupata bidhaa hizi. Karibu sana. Utakapoanza kutumia bidhaa hizi, tutakupatia na mfumo mzuri wa maisha ambao utakusaidia kuweza kumaliza changamoto hii ndani ya muda mfupi sana. Karibu sana, tuwasiliane na nitafurahi kusaidia kuondokana na changamoto hii. Asante na tuwasiliane.